Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwake Sayyidina Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake amesema, salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihda salatay al-ashi rak'atayn, yani alisali bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake moja katika swala za mchana, aliswali rakaa mbili. Na swala za mchana kama tulivyotangulia kusema katika darsa iliyopita ni ima adhuhuri au laasiri. Kuna baadhi ya riwaya zimekuja kwamba ni sala ya laasiri, lakini tukaona katika darsa iliyopita kwamba riwaya yenye nguvu zaidi ni kwamba ni sala ya dhuhuri. Sawa? Sala ya dhuhuri alisali rakaa mbili. Thumma sallama, kisha akatoa salamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama ila khashabatin fi muqaddami almasjid, yani kisha akasimama kwenda katika kigogo hivi au mbao ambayo ipo mbele msikitini. Fawadaa yadahu alaiha, akaweka mkono wake juu yake kama kwa kuiegemea hivi, kuegemea na kuleta adhkar. Sawa. Wa fil qaumi Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma, na miongoni mwa wale watu waliosali pale walikuwemo masahaba hawa wakubwa, Sayyidina Abu Bakar na Umar radhi za Allah ziwe juu yao wao na masahaba wote. Fahaba an yukallima, kwa hiyo nao waliogopa, yani waliingiwa na hofu kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo lile. Walihofia, wakaona kwamba hili ni jambo la dini, sitakuwa kama tunamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ndo anotufundisha dini, na isije kuwa kwamba wahi tayari umeshateremka kubadilisha idadi ya hizi rakaa. Kwa hiyo mambo mengi yakawa yanazunguka katika vichwa vyao. Kwa hiyo alihofia kumsemeza. Kwa hiyo kharaja sar'anu nnas, wakatoka wale watu wenye haraka haraka, watu wenye haraka na wanokimbilia mambo yao wakatoka. Faqalu, wakasema, aqasurati sala, je, imepungua sala? Wakawa watu wanaulizana, sala tayari imeshapungua? Maana tunajua ni rakaa nne ya dhuhuri, rakaa nne. Naona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali rakaa mbili, vipi mambo haya? Sasa wa rajulun yad'uhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhal yadayn, na kulikuwa na mtu ambaye akimwita Mtume sallallahu alayhi wasallam dhal yadayn, yani mwenye mikono miwili. Kulikuwa na mtu anamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam dhal yadayn, na alikuwa akimwita hivyo kwa sababu ya urefu wa mikono yake. Mikono yake ilikuwa mirefu tofauti na watu wengine, na ilikuwa anamuita hivyo kama kwa njia ya kumtania. Sawa? Tayib. Kwa hiyo faqala ya Rasulullah. Sasa mtu yule kwa kuwa ana yale mazoea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, anasita am qasurati sala, je, umesahau au sala imepunguzwa? Umesahau au sala imepunguzwa? Tunaona kwamba hujasali kikawaida. Dhul Yadaini huyo anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi hii imekuwa maarufu kwa jina la huyu bwana Dhul Yadaini, hadithu Dhul Yadaini, hadithi ya mwenye mikono miwili. Ukisema hivyo basi tayari wenye ilmu washaijua ni hadithi gani hiyo. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwa mujibu wa imani yake, anasema lam ansa wala tuksar, sijasahau wala haijapunguzwa hii swala. Lam ansa, sijasahau, wala tuksar, na wala haijapunguzwa hii swala. Ndivyo alivyokuwa anaamini hivyo. Sawa? Faqala, akasema, qala, akasema Dhul Yadaini, bala, hapana ya Rasulullah, qad nasita, kwa hakika umesahau ya Rasulullah. Qad nasita, kwa hakika Umesahau ya Rasulullah. Fasalla rak'atayn, akasali Mtume sallallahu alayhi wasallam zile rakaa mbili aloziacha. Sawa eh? Akasali rakaa mbili zile aloziacha. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Thumma kabbara, kisha alipotoa salamu akaleta takbira, Allahu akbar. Fasajada mithla sujudihi, hapo akasujudu mfano wa ile sijida yake ya kawaida, sawa eh? Au atwal, au refu kidogo eh? Yani ima akasujudu sijida ile ya kawaida urefu wake, au ilikuwa ni refu zaidi ya ile ya kawaida. Thumma rafa'a ra'sahu fakabbara, kisha akanyanyua kichwa chake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sawa eh? Ndo zile sujudu sahwi zile mbili tayari. Thumma wadaa ra'sahu fakabbara, kisha akainamisha kichwa chake akaleta takbira, ndo anasujudu hivyo. Fasajada mithla sujudihi au atwal, akasujudu mfano wa sijida yake ya kawaida au refu zaidi. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbar, kisha akanyanyua kichwa chake huku akileta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, sawa eh? Sijida mbili zile. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake na Bukhari na Muslim. Wal lafdhu lil-Bukhari, na hili ni tamko la Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya Imam Muslim imekuja salat al-asri, hii ilikuwa ni sala ya alasiri. Wali Abi Daud faqal, na Abi Daud akasema, imekuja katika riwaya nyingine ya Abu Daud kwamba akasema asadaqa dhul yadaini, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza watu, aliwauliza watu kwamba je, amesema kweli huyu Dhul Yadaini anavyoniambia kwamba nimesahau? Faaumau ay naam, wakaashiria vichwa vyao kwamba ndiyo, wakatikisa vichwa hivi kwamba ndiyo, anasema kweli. Wa hiya fi sahihain, na riwaya hii imo katika sahihi mbili, lakin bilafdhin, lakini ikaja kwa tamko linalosema faqalu, wakasema hasa kwamba kweli. Hawakutikisa vichwa bali walisema hasa. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya yake nyingine imekuja walam yasjud, na wala hakusujudu hatta yaqanahu Allahu ta'ala dhalik, mpaka akamyakinisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jambo hilo kwamba kweli amesahau. Sawa eh? Yani hakusujudu na wala hakuziswali zile rakaa mbili mpaka alipopata yakini ya kwamba kweli nimesahau. Sawa eh? Tulianza mafunzo ya hadithi hii tukaona kwamba kusahau kwa mitume katika vitendo ni jambo la kawaida. Sawa eh? Hususan ikiwa ni jambo ambalo lina hikma kubwa ndani yake kama hili. Kwa sababu hapa kuna hikma kubwa katika kusahau kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo tumepata mafunzo sisi umma wake kwamba yanapotokezea mambo kama haya tufanye nini? Kwa sababu yeye ndiye kigezo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye musharri, kwa maana ndiye anayefanya jambo ambalo linahesabika kwamba ni sheria. Akifanya jambo linahesabika kwamba ni sheria inayostahiki kufuatwa. Sasa ingelikuwa hakukosea, sisi tungepata wapi kigezo? Kwa hiyo kusahau kwao inawezekana kwa sababu wao ni binadamu, yanawatokezea kama yale mambo ambayo yanayotokezea binadamu wengine, lakini wao hawathibitishwi katika jambo lile. Wakikosea lazima watatanabahishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hapa mmekosea, hapa rekebisheni. Tayib. Katika mwendelezo wa mafunzo tunayoyapata katika hadithi hii ni kwamba anna alkhuruja min as-salati qabla itmamiha, ya kwamba kutoka katika sala kabla ya kuikamilisha ile sala, kama hivi ilivyomtokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba alitoka katika sala kabla ya kuikamilisha. Sala ni rakaa 4, lakini yeye alitoka, alitoa salamu katika rakaa 2.
Sawa. Sasa kufanya hivyo ma dhannin annaha tammat, pamoja na kudhania ya kwamba imekamilika, la yubtiluha, kitendo hicho hakiibatilishi ile sala. Sawa eh? Kwa mfano ndio hivyo, ukawa na yakini hasa kwamba hapa nishamaliza, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, ukaja ukakumbuka kwamba doh, kumbe sijamaliza, au ukaja ukatanabahishwa, basi sala yako haijabatilika hapo eh? Unatakiwa uendelee, alafu uje ulete sujud asahwi kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fayabni ba'daha ala ba'd, kwa hiyo ataiunganisha ile sehemu aloisahau ataiunganisha na ile aliyoitanguliza. In qaruba zamanu urfan, ikiwa muda utakuwa ni wa karibu kikawaida yani hapa huo ukaribu umefungamanishwa na urf, yani wewe mwenyewe kikawaida unaona kwamba huu ni muda wa karibu au ni muda mrefu huu muda mfupi au muda mrefu. Sawa. Kikawaida kwamba tunaona kwamba pengine mnamo dakika 10, 15 ni muda wa kawaida ambao ni muda mfupi, lakini pengine ikishapita saa nzima, masaa mawili, mchana kutwa, huo utakuwa ni muda mrefu. Sawa eh? Naam, baina ya kile kipande uliokitanguliza na kile ulichokisahau tayari. Kwa hiyo inqaruba zamanu urfan, ikiwa muda utakuwa ni wa karibu na itakuwa ni muda mfupi, basi ataunganisha. Fa in tala alfaslu urfan, ikiwa muda sasa utakuwa mrefu baina ya vile vipande viwili, au ahdath, au akahuduthi katikati yake. Sawa, ima muda umekuwa mrefu au akahuduthi akatokwa na udhu, au kharaja min almasjid, au akatoka kabisa msikitini. Faqala alulama, hapa sasa wanazuoni wamesema yuidu salah, atairejea sala ile sala atairejea kwa sababu tayari kumeshakuwa na kitenganishi pale, kushakuwa na kitenganishi baina ya kile kipande cha mwanzo na hichi kipande cha pili. Sawa eh? Na haitakiwi kuwe na kitenganishi cha muda mrefu. Sawa eh? Kwa hiyo ile kutoka katika sala ukidhania kwamba umemaliza kumbe hujamaliza, kitendo kile hakibatilishi sala mpaka muda uwe mrefu au utoke kabisa ukashughulike na mambo mengine au umehuduthi, pale itabidi uje uirejee sala yako. Sawa eh? Lakini tu hivi kwa maneno mawili matatu umezungumza, umeleta adhkar, jambo hilo halibatilishi sala. Kadhalika tunaona kwamba anna alkalama fi sulbi salati minan nasi, ya kwamba mazungumzo ndani ya sala yakitokezea kwa mtu ambaye amesahau, mtu amesahau yumo ndani ya sala akazungumza. Sawa eh? Pengine alikuwa anasali akamuona mtoto anafanya jambo la hatari, labda akamkataza, we, kumbe nimo ndani ya sala, akanyamaza. Sawa eh? Kwa hiyo yale ni mazungumzo. Sawa. Au ameitwa kaitikia naam, akakumbuka kwamba yumo ndani ya sala. Sasa neno kama lile madamu umesahau, waljahil, na mtu ambaye hajui kama kitendo kile kinabatilisha sala, la yubtiluha, mambo hayo hayabatilishi, maneno kama hayo hayabatilishi ile sala, madamu umesahau, madamu hukujua. Sawa eh? Ala sahihi min qawli alulama, juu ya kauli sahihi miongoni mwa kauli za wanawazuoni. Kwa hiyo tukiona hivi tunajua kwamba wapo wanazuoni ambao wameona hata kama ukisahau au hukujua wewe kama maneno yale yanabatilisha sala, basi sala yako imebatilika. Wapo wanazuoni waliokwenda hivyo, lakini mshereheshaji hapa Sheikh Abdullah Al-Bassam anatueleza kwamba usahihi ni kwamba jambo hilo halibatilishi sala ya mtu, na hii ndiyo ambayo inaendana na wepesi wa sharia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawachukulii watu kwa yale mambo ambayo wameyasahau. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usituadhibu sisi ikiwa tumesahau au tumekosea. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba fa'altu, nimekubali, nimepokea hayo maombi yenu kwamba mkisahau au mkikosea mimi sikuadhibuni. Tayari. Kwa hiyo inaendana hayo na sharia ya Kiislamu na dalili nyinginezo. Kwa hiyo hii tunaipata kwamba wakati gani? Kwamba pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumza na Dhul-Yadain. Sawa? Pale imechukuliwa kwamba walikuwa ndani ya swala, wale bado walikuwa ndani ya swala. Nazungumza, ya Rasulullah, umesahau au swala imepunguzwa? Hapana. Sijasahau wala haijapunguzwa. Hapana ya Rasulullah, umesahau. Akawauliza maswahaba vipi? Ndiyo, ndo hivyo. Kwa hiyo ni mazungumzo yale. Na pale wanahesabika madam swala haijatimia, wamo ndani ya swala. Kwa hiyo kupitia hapo basi ndo tumeona kwamba mazungumzo ndani ya swala yakiwa kwa kusahau au kwa kutokujua, basi hayabatilishi swala. Tupo pamoja? Tayib. Kadhalika tunaona kwamba anna alharakata alkathirata sahwan la tubtiluha, kwamba vitendo vingi ukivifanya ndani ya sala kwa kusahau pia navyo havibatilishi sala. Sawa? Vitendo vingi kwa kusahau umevifanya ndani ya sala basi havibatilishi sala. Walau kanat min ghairi jinsi sala, hata ikiwa si vitendo vinavyoendana na ile jinsi ya sala yenyewe, yani si vitendo vya sala bali ni vitendo vingine kabisa. Katika sala hakuna kutembea tayari, Lakini ikitokezea umetembea kwa kusahau basi sala haibatiliki. Tupo pamoja? Hii tunaipata wapi? Tunaipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alinyanyuka ile sehemu aliyosali, akaenda sehemu ya mbele msikitini akakaa. Kwa hiyo ni vitendo vingi hivyo, kutoka pale kunyanyuka kwenda kukaa pale, akaleta adhkar, Ni vitendo vingi, lakini kwa kuwa alisahau basi vitendo hivyo havikubatilisha sala yake. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo nasi ikitutokezea umefanya vitendo vingi nawe umesahau, umeingia umetoka umefanya kadha wa kadha, basi jambo hilo halibatilishi swala. Lakini ikiwa umefanya hali ya kuwa unajua hasa kwamba nimo ndani ya swala ukafanya vitendo vingi, basi jambo hilo linabatilisha swala. Kwa mfano umesali nyuma kule ukaona kwamba usogee tu, usogee mbele tu, usogee mbele tu, sawa, tena ikawa hapo kwa hapo, basi vitendo hivyo vinabatilisha sala. Au kawa wewe kazi yako kujikuna tu, hutulii, mara umegeuka hivi, mara umegeuka hivi, basi mambo hayo yanabatilisha sala tayari. Wahakadha, na namna kama hivyo. Na hiyo kujua kwamba vitendo vingi au vitendo vichache, hiyo pia vile vile inarudi katika urf, katika kikawaida. Sawa? Kikawaida hivi ni vitendo vingi au ni vitendo vichache. Ingawa wanazuoni wengine wamesema kwamba ni vitendo vitatu mutawalian, yani vya kufuatana hivi. Mfano umekwenda hatua tatu au zaidi ya tatu, basi hivyo tayari vishakuwa vitendo vingi. Kwa hiyo tujitahidi, hata kama inatokezea unataka kufanya jambo ndani ya sala, basi visiwe vitendo vitatu mfululizo ukaja ukaibatilisha sala kwa baadhi ya wanazuoni. Tayari. Kadhalika tunajifunza kwamba wujubu sajdata sahwi liman saha, kwamba ni wajibu kuleta sijida mbili za kusahau kwa mtu ambaye amesahau katika sala yake. Sawa, Ni wajibu, ni jambo la lazima kuleta sujudu sahwi Ikiwa umesahau katika sala. Wasallama an naqsin fiha, na akatoa salamu bila ya kutimia ile sala yake, ataleta hizo sijda za kusahau. Liyujbira khalala sala, ili azibe yale mapungufu ya ile sala, azibe yale mapungufu yaliyojitokeza kwenye sala. Wayurghima bihi shaitan, na ili aweze kumfedhehesha sheitani, aweze kumfedhehesha sheitani ambaye kazi yake ni kusahaulisha watu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye anatia wasiwasi na shaka katika mioyo ya watu, katika vifua vya watu. Minal jinnati wan nas, miongoni mwa majini na watu. Ikaja katika kisa wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, kisa cha Nabii Musa na fatahu na kijana wake wakati alipokuwa anakwenda kwa Khidr, kwamba hakunisahaulisha isipokuwa sheitani kukumbuka. Kwa hiyo tunaona kwamba sheitani wakati mwingine anamsahaulisha mtu mambo ya kheri. Kwa hiyo ukileta zile sijda za kusahau unamfedhehesha yule sheitani, kwa maana unamuonesha kwamba yale makusudio yake hakuyafikia.